Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine. Ijumaa ni siku ambayo tunakumbushana katika mambo mbalimbali kwa dakika 5 mpaka 7. Ijumaa ni siku ambayo Muislamu anatakiwa akithirishe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa ni siku ambayo Muislamu anatakiwa asikose kusoma Suratul Kahfi. Ijumaa ni siku ambayo Muislamu anatakiwa akithirishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake mara kwa mara, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu, ikiwa tuko kwenye Ijumaa nyingine, kama kawaida yetu tunakutana na kukumbushana. Leo tutakumbushana katika jambo la mtu kumpendelea mwenzake mazuri kama vile anavyoipendelea nafsi yake. Hili ni jambo muhimu sana katika maisha yetu na ni jambo ambalo katika ulimwengu wetu limepotea sana, na ndiyo matatizo yote haya tunayoyaona, chuki, husda, maradhi ya kila aina, haya yanaletwa, mauaji, unyang'anyi, dhulma, hivi vitu vyote vinaletwa na ubinafsi. Yani watu hawapendeleani mazuri, mtu hataki mwenzie amuone anaishi maisha mazuri, na hili ni katika jambo moja baya sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'an baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan tanalul birra, hamutokuwa wenye imani ya kweli, hamtofikia kiwango cha juu kile cha kuwa sasa nyinyi imani zenu zimekamilika, hata tunfiku mimma tuhibbun, mpaka mutoe katika kile mnachokipenda muwape wenzenu. Na hili ni jambo moja kubwa sana. Utaona kwa mfano hata unapokwenda sehemu za mapumziko na hivi, amekuja maskini kuja kuomba, mimi sina chenji, mimi sina chenji. Kwani nani aliyekuambia masikini hapa hafai kupewa noti mpaka apewe vishilingi shilingi? Mpendelee mwenzako mazuri, jifikirie wewe kama utakuwa na kile kishilingi utafanyia nini? Kwa hivyo pendelea kumpa mwenzako kile ambacho nafsi yako yapenda. Wataka kutoa sadaka, una nguo zako wataka kutoa, una kitu chako, toa, mpe mwenzako kizuri. Usingoje mpaka imeharibika, imechanika, imekuwa haifai tena ndio utafute mtu umpe. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama tunfiqu min shay fa inna Allah bi alim, chochote mnachokitoa Allah subhanahu wa ta'ala anajua kile mlichokitoa. Si kwamba hutopata wewe ukitoa kidogo, si kwamba wewe hutopata ukitoa kibaya, lakini kilichokuwa bora ni kutoa kizuri ili Allah subhanahu wa ta'ala na wewe akulipe kizuri. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kulisisitiza hili katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu alituambia, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatoamini maana hatokuwa na imani huyu, Uislamu wake utakuwa hujakamilika huyu, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka mtu huyu awe atampendelea ndugu yake lile analolipendelea nafsi yake. Wewe wapenda kuwa na mke mzuri, pendelea mwenzako apate mke mzuri. Wewe wapenda uwe na pesa, pendelea na mwenzako awe na pesa. Wewe wapenda uwe na watoto wema, pendelea na mwenzako awe na watoto wema. Kile unachoipendelea nafsi yako mpendelee na mwenzako, usimpendelee mwenzako mabaya. Na haya ni mimi na wewe kwa sababu ya udhaifu wa nafsi zetu, lakini haya mambo yametokea katika dunia hii. Kwa mfano, wakati maswahaba walipohama kutoka mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina kuja kuanzisha maisha mapya baada ya kuwa kule Maka walikuwa wakiteswa sana na kuuliwa, hawa watu wa Madina wanaoitwa Ansar waliowanusuru wenzao, na hawa wa Maka wanaitwa Muhajirin. Hawa Ansar waliwapokea wenzao yani zaidi ya ndugu zao, Na wakawa tayari kuwapa waliokuwa na mali wakawa wanagawa nusu kwa wenzao, waliokuwa na nyumba wakawa wanawapa wenzao. Walifikia mpaka kwamba mtu ana wake watatu, wanne, wawili, anamwambia mwenzake, chagua umpendaye, mimi muache, halafu wewe utakuja kumwoa. Japokuwa hawakufanya hayo, lakini walikuwa tayari nayo, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu watu hawa katika Qur'an akasema, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa tayari kuziathiri nafsi zao hata kama wao walikuwa ni wahitaji. Yani hata kama mtu alikuwa yeye ana njaa, hana chakula, alionazo ni hizi kokwa mbili za tende, basi alikuwa tayari kuchukua tende zile ampelekee mwenzake aliyekuwa mgeni ili yale kuliko kula yeye. Lakini mimi na wewe hatuna moyo huu, na ndio matatizo mengi tunayoona katika dunia yetu, ni kwa sababu nafsi zetu hazikunyoka, nafsi zetu tumeweka ubinafsi mbele. Haya ni makosa, na kila Muislamu anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho ampendelee mwenzake mema, amtakie mwenzake mema. Wallahi tutaishi katika dunia hii kwa salama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwatakia wenzetu mema, na Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atupe yaliyokuwa mema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.